Qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-Madina, Mtume alayhi salatu wasalam alikwenda Madina. Baada ya kufika Madina, fawajada alyahuda wan nasara yasumuna yawma Ashura, akawapata Mayahudi na Manasara wakiwa wanafunga siku ya Ashura. Akawauliza, mabalukum, mna nini nyinyi tasumuna fi hadha al-yawm, kwa nini mwafunga katika siku kama vile hii? Faqalu hadha al-yawm najja Allahu ta'ala bihi Musa, siku hii ya Ashura ni siku ambayo Allah tabaraka wa taala alimuokoa nabii wake Musa kutokamana na kaidi za Firaun na watu wake. Na mwelewa nyinyi kisa cha Musa, pale Musa aliposema kumwomba Allah tabaraka wa taala aweze kumfarakisha baina ya hawa watu walivyokuwa ni madhalim wanawadhulumu. Sema qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati ad-dunya rabbana liyudhillu an sabilik rabbana mis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yaraw al'adhab al'alim qala qad ujibat da'watukuma fastaqima wa la tattabi'anni sabila alladhina la ya'lamun wajawazna bibani isra'ila al-bahr فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون. Kisa cha Yusuf, kisa cha Musa, Allah anakielezea ndani ya Qur'an, kimetajwa katika sehemu mbalimbali. Musa alayhi salam baada ya kuona watu wa Firaun walivyokuwa na kaid na dhulma wakiwadhulumu wana wa Israeli, akamuomba Allah tabaraka wa taala dua aweze kuwaangamiza watu wa Firaun na aweze kuwaokoa wana wa Israeli. Allah tabaraka wa taala akaitikia mwito wa Nabiyullahi Musa, mwito ambao kwamba umekuja baada ya majungu na machungu ambao kwamba waliyapata wana wa Israeli min dhabhi al-abna wa tasfihi an-nisa, kuwaua watoto wao walikuwa wakiuawa chini ya dhulma ya Firaun. Alikuwa akiwaua watoto wao wa kiume kila wanapozaliwa. Watu watenganishwa na wake zao, watu wadhulumiwa, watu wafanyishwa kazi na kila aina ya dhulma walikuwa wakifanyiwa wana wa Israeli. Musa alayhi salam akatuma kwa wana wa Israeli akiwa ni hadiyan wa murshidan wa munqidan, aende akawaongoze hawa watu, akawapatia hidayah ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala alimpatia. Baada ya kufika Musa kwa Firaun, mapokezi yake yakawa ni mabaya, dhulma ikaendelea. Ndipo Allah tabaraka wa taala akamwamrisha Musa na watu wake wahame katika ule mji. Wakiwa katika safari wanahama, wakaanza kufuatwa na jeshi la Firaun mpaka walipofika katika bahari. Warauhum a'da amamuhum bahr, nyuma yao pako na maadui, mbele yao pana bahari, hakuna mafar. Wana wa Israeli wakasema, ya Musa inna lamudrakun, sisi tumfikiwa, sisi twakamatwa. Musa akasema, qala kalla inna ma'i rabbi sayahdin, si hivyo bali mimi niko na Mola wangu ataniongoza. Allah tabaraka wa taala akamwamrisha Musa apige fimbo yake katika bahar, fanfalaqa fakana kullu firqin katawdi alazim, yale maji baada ya kupigwa na ile fimbo ya Musa yakatengeza barabara, ikawa ni kama vile majabali makubwa upande wa kulia na upande wa kushoto. Watu wa Musa wakapita katika barabara ile.
Baada ya kufika Firauni pale, naye akaingia katika ile barabara akiendelea kuwafata wana wa Israeli. Wana wa Israeli wafika ufukweni, wavuka ile bahari, watizama nyuma, waona Firaun na jeshi lake laja, jeshi la alaf wa miat, maelfu na maelfu ya watu yaja kwa ajili ya kuangamiza. Subhanallah, mashhad kama vile hii adhim, wana wa Israeli wanaona kwa macho yao. Baada ya wao kusimama sehemu ya pili ya bahari, wanaona Firaun na jeshi lake lote limeingia ndani ya maji. Kisha Allah tabaraka wa taala anamwamrisha Musa anyanyue fimbo yake. Fimbo ya Musa yanyanyuliwa, yale maji yanakutana, wana Firaun na watu wake wakaangamia mbele ya macho ya wana wa Israeli, watu ambao kwamba waliwatesa awam adida, wamekuja kuangamia mbele ya macho yao. Falidhalik wana wa Israeli wakawa wanafunga siku hii kwa kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Mtume akawaambia, nahnu aula bi Musa minkum, sisi tuna nafasi kubwa zaidi kwa Musa kuliko nyinyi. La in baqitu ila alqabil la asumanna at-tasi'a wal ashir, kama nitafikia katika mwaka ujao. Mtume alayhi salatu wasalam akasema maneno haya, la asumanna at-tasi'a wal ashir, nitafunga tarehe 9 na tarehe 10 ya mwezi wa Muharram. Lidhalika hapa ulama wakatueleza maratib za kufunga siku ya Ashura. Waweza ukafunga yaumu tasi' na yaumu al-ashir na yaumu al-hadi ashar, ukafunga siku tatu, siku moja kabla ya Ashura ambayo ni siku ya 9, na siku moja baada ya Ashura ambayo ni siku ya 11. Ama waweza ukafunga yaumu tasi' wa yaumu al-ashir, ukafunga siku ya 9 na siku ya 10. Ama waweza ukafunga yaumu al-ashir faqat, siku ya 10 peke yake. Wengine wasema kadhalik waweza ukafunga siku ya 10 na siku ya 11.